MSETO Plus ya leo Septemba 4, 2025 iko tayari kwa ajili yako mtazamaji wa Nukta TV. Dakika kadhaa tu za kutizama habari mseto toka pembe tofauti za ulimwengu. Msomaji wako ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Gola Gustav. Leo tunaanzia jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 15 kwa tuhuma za kukutwa wakitumia namba za SSH 2530 kwenye magari. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni sehemu ya utekelezaji wa onyo lililotolewa na jeshi la polisi la kutotumia namba hizo mara baada ya Septemba mosi 2025. Awali jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime lilipiga marufuku matumizi ya namba hizo kwenye magari na kutoa hadi Septemba mosi wahusika wawe wameziondoa. David Misime alisema kuwa baadhi ya watu wamekuwa wakibandika namba hizo kwenye magari yao kinyume na sheria, jambo ambalo lilizua sintofahamu kwa watumiaji wengine. Leo Alhamisi Septemba 4, 2025, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wamefanikiwa kuwatia mbaroni watu 10 huku msako ukiendelea. Kwa mujibu wa kifungu cha 13 cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura 168 marejeo ya mwaka 1973 yaliyofanywa marekebisho mwaka 2023, mtu yoyote anayeendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili rasmi na namba halali za usajili anatenda kosa la jinai.
Baada ya kufuatilia mifumo ya usajili wa namba, hili ni kosa kisheria na utakuwa unatuhumiwa kuendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili ulio rasmi, na kufanya vile kubandika namba zile ni kinyume na kifungu cha sheria namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 73.
Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limepiga marufuku vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, blogu na majukwaa ya habari kuchapisha au kusambaza matokeo ya mitihani kwa kutumia majina ya wanafunzi bila idhini yao, likieleza kuwa kufanya kitendo hicho ni kosa la jinai. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisa habari na uhusiano NECTA John Nchimbi, hatua hiyo imechukuliwa ili kulinda faragha na taarifa binafsi za kielimu za wahitimu na watahiniwa wote waliowahi kufanya mitihani yake kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi sura 44 ya mwaka 2023. Aidha, NECTA imeeleza kuwa inaendelea kuboresha mifumo yake ya TEHAMA kwa kuondoa utaratibu wa kuonesha majina ya wanafunzi au watahiniwa katika tovuti yake rasmi ya www.necta.go.tz ili kuhakikisha usalama wa taarifa binafsi. Umoja wa Falme za Kiarabu umeonya kwamba hatua yoyote ya Israel ya kuunyakua ukingo wa Magharibi itakuwa sawa na kuvuka mstari mwekundu pasipo kufafanua zaidi athari zake na hasa kwa makubaliano ya kihistoria ya kurejesha uhusiano kati ya pande hizo mbili. Onyo hilo linatolewa wakati Israel inaendelea na hatua za awali za mashambulizi yake katika mji wa Gaza unaokumbwa na baa la njaa, na huku wa Israel wakiendelea na maandamano ya kitaifa kupinga hatua ya kuwaandaa wanajeshi wa akiba 60,000 kwa ajili ya operesheni hiyo iliyopanuliwa ambayo imekosolewa vikali duniani kote na kuiweka nchi hiyo katika hali ya kutengwa zaidi. Waandamanaji wanamtuhumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kuendeleza mapigano kwa sababu za kisiasa badala ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas ambayo yangeweza kufanikisha kuachilia mateka waliotekwa katika shambulio la Oktoba 7, 2023 lililoanzisha vita. Katika hatua nyingine, kundi la Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kina na Israel ili kusitisha vita Gaza. Taarifa hiyo ilitolewa Jumatano jioni na inasema Hamas bado inasubiri majibu kutoka kwa Israel kuhusu pendekezo la hivi karibuni lililotolewa na wapatanishi wa kimataifa. Mwisho wa Mseto Plus ya leo Septemba 4. Asante kwa kuitegea sikio na kutizama. Msomaji wako ni Esau Ezra Ngumbi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.